Odi, odi, damamu, damamu, salamu alaikum.
Kiukweli nao wana haki kama binadamu wengine, ila tu ni kuchukua hatua ya kufika kwenye vyombo vya sheria. Maana kama mimi nilifika kwenye vyombo vya sheria, maana ningekuwa kujifungia ndani niseme basi tena ndo mimi hivyo hivyo, basi Peter tutaishi naye tu hivyo hivyo. Ninachotaka kufanya mimi nitamfungia ndani, nitafanyaje? Lakini nilikuwa muwazi na serikali yangu ya mitaa ikanisikiliza, hatimaye ikazidi kusonga mbele, ikafika mbali, hata nikaonekana kwenye vyombo vya habari. Hatimaye na mimi nimepata upeo mpana hata kujua kampuni hii ya JAI Foundation. Hatimaye na mimi leo nimeweza kupata wheelchair hii.
Mwanzo ilikuwa ni ugumu sana mama kutoka kwenda kufanya shughuli zake, au kutoka na mwanae hata kwenda msikitini, au kutoka na mwanae hata kwenda kumpeleka hospitali, ilikuwa ni vigumu. Lakini sasa hivi kwa kiti hichi kitasaidia familia hii kufanya mambo yao kwa wepesi, akiwa na dada Mariam ambaye usafi wake, safari zake ndogo ndogo, hata za kwenda msikitini, hata za kwenda kwenye shughuli mbalimbali hospitali kwa kupata matibabu, kwa sababu kila siku huyu anakunywa dawa.
Naishukuru JAI na Baraka Foundation kwa kunikumbuka kama Mtanzania mwenzao, kwa kumjali mwanangu, kwa kupata hiki kiti. Najua kitamfikisha mahali pakubwa nilipopatarajia zaidi na zaidi, sababu hata kwenye kutembea nilikuwa nahangaika naye tu kwa kumbeba, na sasa hivi umri unazidi tu kwenda mbele. Sasa na mimi mwenyewe naelemewa kiafya kutokana na kumbebelea kila sehemu kwa kila wakati.
Kina dada Mariam wako wengi. Mama, tunahitaji mkono wako utushike, na hasa ukizingatia wengi wenye changamoto hizi ni kina mama. Na unajua sisi kina mama tunapokuwa na watoto kama hawa ndio ambao sisi tunabeba masurufu makubwa kuliko wanaume. Kwa mama yangu, rais wangu mpenzi ambaye unajali shida za watu na kuangalia wanawake wenzako kwa shida zetu, tunakuomba uzione hizi shida za watu kama hawa, na hata sio Mariam na wengine wengi ambao wamejificha. Naomba mkono wako ukawaguse, rais wangu.
Unashindwa kwenda, unabidi ukae naye nyumbani, msiba, sherehe, kwa hiyo unashindwa kuhudhuria kwenda sehemu nyingine, na kwenda shule miaka ishafika miaka 6, kwa hiyo inakuwa changamoto kumpeleka shule kwa sababu hana pa kukaa. Lakini kwa kutugaia hiki kiti imefuta changamoto zote hizo.
Kiukweli ni vigumu kwa mimi kama mimi, kwa akili yangu na kwa uwezo wangu, kwa maana mwanangu alikuwa tu unamfungia tu ndani. Sasa hata nikaweza nimepata kibarua sehemu naenda kufanya, namfungia ndani kwa kufuli mpaka mtu aje ajue aniulize mtoto yuko wapi. Najibu tu ninavyojua, nimeacha na jirani, lakini ukweli naujua mimi mwenyewe kama mama. Watoto wenye shida hizi au watu wenye shida hizi kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kweli wapo, lakini jinsi ya kuonekana kwao wazidi kupewa kipaumbele na wana haki kama binadamu wengine.
Leo tupo katika zoezi la kugawa viti hivi. Kweli watu wa aina hii wako wengi sana, na leo tumeshirikiana na ndugu zetu wa Baraka Foundation kwa ajili ya kumsaidia dada huyu, lakini watu wa aina hii wako wengi sana. Kwa hiyo sisi kama JAI tunaomba wadau wengine tushirikiane nao katika kuwaonea huruma ndugu zetu hawa na kuweza kuwasaidia hata kwa kile kidogo ambacho kilichokuwepo, na wenyewe wapate kupata manufaa, kwa sababu hii ni moja ya vifaa tiba ambacho ni kiti mwendo, na wengi sana bado wana mahitaji kama haya. Kuna haya, kuna matibabu na kuna vitu vingine vingi. Kwa hiyo tunaomba serikali pamoja na wadau wengine ili waweze kuliona hili, tuweze kuwasaidia ndugu zetu hawa kwa namna moja au nyingine. Asante. Lakini huu ni utaratibu wa JAI pale ambapo kuna mahitajio na pale ambapo uwezo umetufikisha sehemu ya kuweza kuwasaidia hawa kushirikiana na wadau wengine, basi kila fursa inapotokea na sisi tunaitumia kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wenzetu hawa. Kwa hiyo bado zoezi hili tutaendelea nalo, na kama kuna foundation nyingine yoyote ina chochote tutashirikiana nao kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu, kwa sababu bado hitajio ni lipo kubwa, na wagonjwa na walemavu na wahitajia ni wako wengi. Kwa hiyo tunaomba sana tushirikiane ili tuweze kufikisha mbele gurudumu hili kama alivyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusaidiane katika shida ambazo za kibinadamu.